Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Habari muhimu katika jarida la Umoja wa Mataifa hii leo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres atoa wito kwa wahisani kuwasaidia Wapalestina. Zanzibar inasonga mbele kuwawezesha wanawake vijijini, asema Katibu Mkuu wa Wizara ya Kazi na Uwezeshaji Wanawake, Wazee na Watoto Bi Fatma Bilal. Na katika mashinani, Dr. Grace Soko, mkurugenzi mtendaji wa YWCA Tanzania, azungumzia umuhimu wa usawa wa kijinsia unavyoweza kuleta maendeleo nchini Tanzania na kote duniani. Karibu uwe nami. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York, Marekani, kupitia YouTube channel yetu ya UNNews Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi. Leo Alhamisi ya tarehe 15 Machi mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Huduma za misaada zinazotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la usaidizi kwa wakimbizi wa Palestina UNRWA zitaendelea kuwa muhimu hadi pale suluhu ya haki na ya kudumu ya mzozo kati ya Israeli na Palestina itakapopatikana. Selina Cherobon na maelezo kamili.
Ni kauli ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliyotoa hii leo huko Roma, Italia, wakati wa mkutano wa ngazi ya mawaziri wa kuonyesha mshikamano na usaidizi wa UNRWA. Amesema ziara yake huko Gaza mwaka jana ilimstaajabisha jinsi vijana walivyo na matumaini ya kushuhudia demokrasia na haki za binadamu. Kwa hiyo ni vyema matamanio yao yasikatishwe kwa kukatwa misaada ya UNRWA. Badala yake amesema kwa kuzingatia huduma za UNRWA kwa Wapalestina, iwe ni afya, elimu, miundombinu, ni vyema kuhakikisha shirika hilo halikumbwi na ukata unaotokana na Marekani kupunguza msaada wake. Pengo la sasa ni zaidi ya dola milioni 446, hivyo katibu mkuu amesema.
And without a collective solution, UNRWA will soon run out of money.
Bila suluhu ya pamoja, UNRWA punde itakuwa haina fedha kabisa. Lazima tuepushe hali hii.
Recognizing the urgent needs, the UN Central Emergency Response Fund is releasing an exceptional combined rapid response grant and loan allocation of 30 million US dollars.
Kwa kuzingatia ukata, fuko la dharura la Umoja wa Mataifa CERF linatoa dola milioni 30. Kwa hiyo leo nawasihi mzibe pengo hilo la mwaka 2018 kwa kutoa ahadi endelevu ya fedha.
So today I ask you to bridge the agency's shortfall for 2018 with predictable, sustained and additional funding.
Bwana Guterres ameelekeza swali kwa wale wanaohoji matumizi ya UNRWA akinukuu kampeni ya changisho la fedha la shirika hilo isemayo kuwa utu hauna gharama.
Serikali ya Zanzibar imekuwa mfano wa kuigwa katika suala la uwezeshaji wanawake vijijini kujikwamua na umasikini kupitia miradi mbalimbali ya kimaendeleo kama ilivyo katika ajenda ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030. Patrick Newman na maelezo kamili.
Taarifa kuhusu hatua hizo hadhimu zimetolewa na Fatma Gharib Bilal, katibu mkuu wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wanawake na Wazee ya Serikali ya Zanzibar jijini New York, Marekani, kando mwa mkutano wa 62 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW. Bi Fatma akihojiwa na Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa amezungumzia mradi wa umeme wa nishati ya jua ambao ni moja ya miradi iliyoanzishwa na serikali kwa ajili ya kuwawezesha wanawake wa vijijini huko Zanzibar.
Zanzibar wameanzisha kituo ambacho kinasaidia kina mama kupata mafunzo juu ya utengenezaji wa vifaa vya umeme wa jua. Kina mama hawa wanaofunzwa katika utengenezaji wa vifaa vya umeme wa jua wanakuwa ni kina mama ambao wanatoka vijijini na ambao hawajapata elimu, yani hawakusoma au wamesoma kidogo. Wanakuwa kina mama ambao wana umri wa kuanzia miaka 35 mpaka 50 ambao hawakupata fursa labda za kusoma skuli. Kina mama hawa wanapewa mafunzo haya ya kuunganisha vifaa vya umeme wa jua, na baada ya hapo wanakuwa wanawezeshwa kuwa kama wao ni mainjinia ambao wanaenda kuvifunga vile vifaa vya umeme katika nyumba za vijiji vyao.
Na kuhusu ni vipi kupitia mradi huu wa uzalishaji na pia utengenezaji vifaa vya umeme wa nishati ya jua wanawake hao wa vijijini wananufaika pamoja na kupata mafunzo, Bi Fatma anasema.
Mafunzo haya yanatolewa kwenye hii senta ambayo inaitwa Zanzibar Barefoot College kwa muda wa miezi 5. Kina mama hawa wanakuwa wanalala pale pale, wanakaa pale pale na wanapewa mafunzo haya kwa muda wa miezi 5. Baada ya miezi 5 mama hawa wanakuwa tayari wamekuwa mainjinia, ndio wanaitwa Solar Mamas Engineer. Yaani ni mama engineer wa kuweka vifaa vya umeme.
Mpaka sasa hivi kina mama hawa kwanza wamewezeshwa. Hii kwanza ile kuwa wao wamepata mafunzo haya na wao kuwa ndio wenyewe sasa wamekuwa mainjinia. Hii peke yake imewafanya hawa kina mama, imewabadilisha kwanza. Imewabadilisha kuwa wametoka kwamba walikuwa hawana uwezo wa kitu kufanya chochote, imewafanya sasa kwamba na wao wana ujuzi maalum wa kuweza kuweka vifaa hivi kwenye umeme.
Punde basi ni habari kutoka mashinani, na leo Dr. Grace Soko, mkurugenzi mtendaji wa YWCA Tanzania, anazungumzia umuhimu wa usawa wa kijinsia. Baki nami.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunaendelea na habari zetu za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York, Marekani, kupitia YouTube chaneli yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi. Kikao cha 62 cha Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW kikiendelea kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, washiriki mbalimbali wanaendelea kupigia chepuo juhudi za ukombozi wa wanawake na wasichana vijijini kwa kuelezea wanachokifanya kule mashinani. Flora Nducha amekutana na mmoja wa wanaharakati kutoka kaunti ya Marsabit nchini Kenya.
Bi Kobosho Harga Hardishe ni miongoni mwa wanaharakati hao na ni mwanzilishi wa mfuko wa kujitolea uitwao KPL, yani Kargi Pastoralist Link, kwa ajili ya kusaidia jamii ya wafugaji wa kuhamahama wa Rendile kwenye eneo la Marsabit, jimbo la Kaskazini Mashariki. Jamii hiyo inagubikwa na changamoto lukuki zikiwemo ukosefu wa maji safi na salama, ufahamu mdogo wa masuala ya ulemavu, masuala ya ukimwi na wanawake kukosa sauti. Lakini kubwa zaidi ni tatizo la elimu, hasa kwa watoto wa kike, na hicho ndicho kilichomfanya Kobosho kuchukua hatua, kwani
Mimi na bwana yangu pia tulikuwa tumesaidiwa na watu wenye hatuwajui, ndio wametusomesha sisi. Ndio nasi tulipokuja Uingereza tukamsaidia mtoto mmoja, tukampeleka shule, akamaliza, akapata kazi, akaoa, na tukaona imetufaidi sisi na imemfaidi huyu mtoto. Tumewasaidia wengine wengi kulipia karo za shule.
na wito wake ndio huu.
Education is the power. Ndio imetusaidia sisi ikatufanya mahali tumefika leo. Kama kila mtu angekuwa na hiyo masomo na aweze kujisaidia, ni kitu muhimu sana. Mtoto ya kike akisaliwa wanasema ni mtoto wa nje, maana yake anaenda akiolewa. Hata wakipelekwa drop out ni mingi, wanawacha shule, wanaenda wakisaidia mama nyumbani, wanaenda wakichunga mali, na wengine wengi wanaenda wakiolewa.
Na sasa basi ni wakati wa habari kutoka mashinani. Namleta mbele yenu Dr. Grace Soko, mkurugenzi mtendaji wa YWCA Tanzania, akizungumzia jinsi umuhimu wa usawa wa kijinsia unavyoweza kuleta maendeleo nchini Tanzania na kote duniani.
Kwa majina naitwa Dr. Grace Soko, natokea YWCA ya Tanzania. Ujumbe wangu kwa Watanzania kwa ujumla ni wote kwa pamoja na kwa nafasi zetu, bila kujalisha mtoto, kijana, mkubwa, mwanamme, mwanamke, wala kujalisha dini. Swala zima la gender equality ni swala la lazima, yani usawa wa jinsia ni kitu cha lazima kwa maendeleo ya taifa lolote. Kwa hiyo kwetu sote tukijumlisha na wanaume ambao mara nyingi wanajiweka pembeni au ambao mara nyingi wanadhani wanataka kunyang'anywa nafasi yao, sio kweli. Usawa wa kijinsia unalenga katika kuleta maendeleo endelevu. Kwa hiyo sote tujikite katika kukomboa kina mama, kukomboa wanawake. Hatujachelewa kuwakomboa wale ambao ni watu wazima sasa hivi, lakini pia tuko katika wakati mwafaka katika kuwakomboa wanawake vijana, kwa sababu hao tunaamini tutakapomkomboa yule mwanamke atakwenda kusaidia jamii nzima, na hasa upande wa elimu. Elimu ni muhimu sana kwa wanawake kuwa na nafasi sawa na wanaume ili kuweza kuleta maendeleo.
Naam, na kwa taarifa hiyo kutoka mashinani ndio nakunja jamvi ya jarida la Umoja Mataifa kutoka makao makuu jijini New York, Marekani siku ya leo. Tuungane tena hapo kesho kwa taarifa nyingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Kutoka habari za Umoja Mataifa, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kwa sasa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.